Ni ripoti ya Ayo TV na hapa tuko eneo la Veyula, ni umbali kama kilomita 20 kutoka Dodoma mjini, kwa ajili ya mapokezi ya katibu wa siasa, itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi Paul Makonda, ambaye siku ya leo anapokelewa hapa jijini Dodoma ambako ndiko makao makuu ya Chama cha Mapinduzi. Na hapo unaposhuhudia ni eneo la barabarani ambako atapokelewa siku ya leo. Kumbuka Paul Makonda baada ya uteuzi alikwenda ofisi za makao makuu ama ofisi ndogo za chama pale Lumumba, na sasa anakuja Dodoma kwa ajili ya mapokezi katika ofisi kuu. Hapa kuna viongozi mbalimbali ikiwemo mbunge wa jimbo la Dodoma mjini ambaye pia ni waziri wa madini Anthony Mavunde ambaye yuko hapa katika zoezi la mapokezi. Na naweza nikakufikisha kwa sababu tunasubiri mapokezi, waziri yuko hapa, atazungumza naye kidogo kwa ajili ya maandalizi ya mapokezi haya. Naam, Mheshimiwa Waziri, hongera.
Shukrani.
Tumeona umeacha shughuli za bunge uko hapa kwa ajili ya mapokezi.
Ni kweli kwa sababu sisi wote ni tuko chini ya Chama cha Mapinduzi na anayekuja ni kiongozi wetu mkuu, mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa tunao wajibu kuhakikisha kwamba tunasimamia na kuratibu mapokezi yake, na ikumbuka kwamba anakuja mara ya kwanza tangu ateuliwe, kwa ni sehemu pia sisi kuandaa mapokezi yake hapa siku ya leo.
Tumemfahamu Makonda akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini kwenye nafasi hii aliyopewa ni mgeni kabisa. Pengine unamfahamu vipi kwenye historia yake katika uongozi wa chama?
Makonda sio mgeni ndani ya Chama cha Mapinduzi, ameshawahi kuhudumu katika nafasi kama hii, lakini katika umoja wa vijana ambayo inafanana na mazingira haya. Naamini chama kimempata mtu sahihi, atafanya kazi kwa ustadi mkubwa, sina wasiwasi naye. Naamini Mwenyezi Mungu ataongoza, atamsimamia, atakivusha chama chetu vizuri kabisa.
Kumekuwa na upekee mkubwa sana wa mapokezi ya Makonda, tofauti na tulivyozoea kwa makatibu enezi. Makonda ana kipi cha kipekee?
Kwanza kabisa sisi kama kijana mwenzetu tunamuunga mkono na tunataka tumuonyeshe kwamba tuko tayari kushirikiana naye kwa ajili ya kukiendeleza chama chetu. Hiyo ndio siri kubwa ya mafanikio ya mapokezi haya.
Nakushukuru sana.
Shukrani sana.
Huyo ni waziri wa madini, Anthony Mavunde ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Dodoma mjini. Na hapa unashuhudia ni shamla shamla za mapokezi ya katibu wa siasa, itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi Paul Makonda. Atapata nafasi ya kuongea na viongozi mbalimbali ambao wamekuja hapa, lakini kikubwa zaidi ni kukufahamisha tu kwamba leo Paul Makonda, katibu wa siasa, itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, atapokelewa hapa mkoani Dodoma.